Tunaanza inshallah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah almutafarrid bil'azamati wal jalal المتفضل على خلقه بجزيل النوال، أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وهو الكبير المتعال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الحق والمنقذ بإذن ربه من الضلال، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا التقى والرشد رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، leo inshallah tunamaliza sehemu ya pili ya aya 83 ya Surat Yasin, na kwa leo inshallah itakuwa tumeshaimaliza Surat Yasin. Basi ombi langu kwa kila mwenye kusikiliza achukue juhudi hii ya kupitia Surat Yasin akisoma mwenyewe au akisikiliza katika YouTube, yoyote katika usomaji unaopenda, hasa ikiwa taratibu, awe anasikiliza aya aya, akae hata na karatasi na afungue Qurani, si neno. Akiona aya sita mfano hajaifahamu uzuri, aandike kwenye karatasi. Aya fulani hajaifahamu uzuri, mpaka ahakikishe kwamba kila aya aliyoisikia akishaifahamu. Zile aya ambazo anahitajia kuzipitia tena kufahamu maana, awe anazipitia tena zile siku ambazo tulisoma aya, tulizielezea aya zile, itakuwa bado hajazifahamu vizuri, mpaka ifike hadi kwamba aya zote anapozisoma mwenyewe au akisikiliza awe anafahamu kila kitu. Hapo itakuwa amepata faida na matunda ya hii juhudi yake ya kusikiliza hizi cassette au hizi nini audio hizi kwa muda toka ya kwanza Surat Yasin mpaka mwisho wake. Na hii ndio qalbu al-Quran. Tumesimama jana katika aya mwisho na tumeelezea vya kutosha. Hata hivyo sijaridhika kumaliza sura jana, basi nimetamani niongeze siku moja kwa heshima ya sura hii na maneno yaliyokuwa ndani, na kuwa ni qalbu al-Quran, na kwamba maneno yanayomalizia hapa aya ya mwisho 83, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay. Kuna kitu gani tena zaidi kuliko kumalizia aya kama hii? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay. Na kama sasa hivi nasoma hapa, jicho langu limekwenda, jicho la akili limekwenda kwenye sura inayofuatia Safat, na maisha yake fasubhana alladhi, fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhan, alhamdulillah, subhanallah. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Subhana at-tanzih min kulli sifat. Mwenyezi Mungu sifa zake sifat al-qudusiyya, za utukufu, za adhama. Tutaelezea tena, basi wacha tutizame alladhi biyadihi, ambayo katika mikono yake, na mikono manake nguvu, milk, kumiliki jambo liko mikononi mwake, ile manake analimiliki. Biyadihi malakut, kwa sababu kuna malik shay, mwenye kumiliki jambo chochote, hata kitu cha upuuzi, lakini ni chake. Lakini itakuja wakati kitakwisha, kitakuwa si chake, ama kitatumika, ama kitaharibika, ama kitachukuliwa na mtu mwingine, au vote vile. Yeye ni malik. Na yeyote mwenye kumiliki kitu kwa muda maalum ni malik, huwa malik hadha shay, mwenye kumiliki chake. Halafu inakuja malik, hii malik Ni yule mwenye kumiliki, wenye kumiliki, anamiliki wenye kumiliki, mfalme malik. Na malik inatumika kwa mtu yote katika ulimwengu, binadamu ambaye anafika huu muda wake, alafu ndio ufalme unatoka mikononi mwake unakwenda kwa mwingine, kinamilikiwa na mtu kitu ambacho baadaye kinakwenda kwa mkono mwingine. Lakini malik ni kubwa zaidi kuliko malik. Malik kitu chochote kidogo, lakini malik kitu kikubwa kwa miliki watu, kwa wendo mfalme wao. Lakini Mwenyezi Mungu ni mfalme wa kila kitu, wa mbingu na ardhi na binadamu na viumbe vyote, isipokuwa tu milki yake Mwenyezi Mungu inaingia kuwa ni mulk, ule ufalme wenyewe, ile kile chenye kumilikiwa chenyewe inakuwa mulk, mulki yake Mwenyezi Mungu, mulki yake kila kitu, mbingu, ardhi na nini, vitu vyenye kuonekana na viko katika mikono ya kuweza kumiliki binadamu, anakuwa yeye malik, anaye mulki wake, basi mulki wake kwa kiwango maalum. Lakini mulki ile ukipindukia kiwango cha uwezo wa binadamu ukienda paka kumiliki kila kitu, ardhi, hewa, mpaka mbingu, mbingu yote unaona nyota, jua, kila kitu. Inapomilikiwa vitu hivi vinaingia katika sigha ya yani, sigha ya ukubwa, mubalagha, ukubwa wa kumiliki vitu hivi inaingia kwenye malakuti. Kwa hivyo malakut ni kumiliki vitu, sio temporary, kwa milele daima, tokea mwanzo wala mwisho, hauna mwanzo kuna mwisho, yote miliki ya Mwenyezi Mungu. Halafu ndani yake kuna izza, utukufu, na sultan, uwezo, na kuna adhama, uadhimu wake Mwenyezi Mungu. Halafu pia binadamu anamiliki vitu viwiliwili wa vitu, Mwenyezi Mungu anamiliki arwah ya vitu hivi, bali binadamu anamiliki vitu vya dhahir, Mwenyezi Mungu anamiliki vitu vya dhahir na ghaib. Hapo ndo unaingia sifa ni malakut, vitu vya ghaib ankum, ghaibun anna, anamiliki Mwenyezi Mungu. Hapo unaipata malakut ni miliki yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unastahiki kuitwa subhanaka ya Rabb, fa subhana alladhi biyadihi malakut kulli shay. Lakini ukitazama siku ya Kiyama, siku ya malipo, nasema Malik sio malakuti, Malik, Malik basi, kwa sababu siku hiyo wanapokuwekwa wafalme muluk, Mwenyezi Mungu Malik al-muluk au Malik al-muluk. Lakini siku hiyo kuna mfalme tena, kuna mtu anamiliki kitu siku hiyo amesimamishwa mbele ya adhamatullah, utukufu wa Mwenyezi Mungu, mfalme peke yake. Kuanzia baragumu la mwanzo tukauliza liman, kwa ajili ya nani? Almulk, ufalme aliyom. Alikuwa mfalme kakaa kwenye kiti chake kaanguka, kiti si chake. Alikuwa sijui nini, kesha hamna tena. Alikuwa mtoto anamwandaa ashike ufalme, yeye ameanguka. Baragumu la mwanzo kila kitu. Nufikha fi suri fasaika man fi samawati man fi al-ardh, sio kwenye ardhi tu, mbinguni, ardhini, kila pahala. Subhanallah. Anauliza liman almulku alyawm, ikiwa ni peke yake yupo, haina haja kulinganisha baina mulki na malakuti, sio? Haina haja kusema liman almalakuti alyawm, almulk almalakut, kukuonyesha binadamu unafikiri wewe unamiliki kitu, wala humiliki kitu, si chochote, utakiacha tu. Wa kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Malaika walisema sisi sio nafsi, kwa hivyo hatuonji mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Malaika akasema ya Rab, sisi sio nafsi, hatuna nafsi, sisi arwah, tumeumbwa special. Kwa hivyo malaika akasema sisi tutapona katika kullu nafsin dha'iqatul maut, Akasema tutapona. Haya basi, kuna chuma cha pili kinakuja, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Ya Rab, nahnu lasna 'alayha 'ala al-ard, sisi sukan as-sama. Akaambia la, basi kullu shay'in halikun illa wajha, kullu shay'in halik, kila kitu kitaangamia illa wajha.
Wakati huo hakuna wafalme wa kulinganisha, limanil mulk. Kwa hivyo haitaki malakuti hapa. Na siku ya Yaumuddin na kusimamishwa, kuna mfalme atasimama pale? Wote sasa, si mfalme, si mtumwa, si mchukuzi, si profesa, si nani, si mwalimu, wote tena hali zao hivyo kama walivyozaliwa, kama walivyozaliwa. Bi Aisha anasema basi itakuwa aibu watu watatazama. Ya Bibi Aisha, kuna kutazama kitu kwa kila mmoja mashughuli na jambo lake alikuwa nalo. Kuna kutazama kitu, kuna mtu anaona kitu mbele yake anajiona nafsi yake tu, nafsi nafsi siku hiyo. Kwa hivyo subhana alladhi biyadihi malakut malik yawmiddin. Siku hiyo mfalme peke yake haina haja malakut yawmiddin, basi malik yawmiddin. Kwa hivyo subhanallah, kila kauli katika Qur'ani na maana yake ya hali ya juu kabisa. Subhanakallahumma wa bihamdika. Tunakuja tunasoma katika masala ya Nabii Ibrahim. Kwanza tujue kwamba aya za malakut, Mwenyezi Mungu moja amesema nini? Wakadhalika nuri Ibrahima, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Tayib, Ibrahim ukitizama Mwenyezi Mungu atamuonyesha malakut, yani ufalme wake, bimaana ataona kila kitu cha malakutu, wallahi hawezi kuwa sivyo. Ataonyesha vitu ambavyo watu wenye kuona muluk tu hawezi kufikia. Ndio kwa maana unaona kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia aone vitu ambavyo wengine hajaona. Ya abati, eh? Kwa nini anamwambia babake abati? Kwa nini unaabudu hakiwezi kusikia? Ya abati, imenijia ilmu haijakujia wewe. Muamini Mwenyezi Mungu, wacha kuabudu shetani, wacha kwa subhanallah. Kwa sababu Ibrahim amepata mitihani mingi, na tunaposoma katika surat al-Baqara, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, ametimiza. Yani mitihani yote aliofanyiwa Nabii Ibrahim ameyapita yote, hata ikafika sasa hivi tena ampe cheo, qala inni ja'iluka linnasi imama, kwa utume basi inni ja'iluka linnasi imama, anastahiki kwa sababu mitihani aliyokumbana nayo si midogo. Akawa kwanza ujana wake kuvunja masanamu na kuaibisha watu, wakadoa wakapigwa na bumbuazi. Waambie basi wajihami wenyewe, yasalu kabirum hadha in kanu yantiqun. Kimya, fanyeni unsuru alihatakum, inusuruni miungu yenu, muunguzeni, mtieni. Wakarushwa kwenye moto. Mtihani mdogo mkubwa katika shabab. Samina nini? Fatan yuqalu lahu Ibrahim, kijana fata katika umri wa utoto na kuweza kufanya haya. Mtihani, mtihani mkubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hata alipokuja nasemekana kaja Jibril anataka kumwambia alaka haja, kuna haja yote nikusaidie kabla hujarushwa kwenye moto. Akaambia kwako wewe la, sina haja, kwako wewe tu sina haja kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe umemjua kuna Mwenyezi Mungu, basi wacha wafanye vitendo vyao, wache mpaka wakurushe kwenye moto, tutawaambia moto sasa. Wao si wajanja, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Mimi nitaambia moto ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mtihani wa mwanzo mkubwa, mtihani wa pili unamsubiri utu uzima, apata mtoto kafurahi, apata mtoto Ismail, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar, ndio utu uzima Ismail wa Ishaq. Ismail mkubwa kishapata sasa, naomba mtoto kishafika umri wa kumtegemea tena kijana, anaambiwa nenda kamchinje mtoto wako. Ile jambo mtihani mkubwa wako mwenyewe ulimpatia kwa tabu utu uzimani na dua, ukiomba dua baada dua dua baada dua mpaka ukasema alhamdulillah, sasa mshapewa. Halafu naomba nimchinje. Na ru'yatul anbiya ni haki, wanachoona lazima watekeleze. Kwa hivyo nimchinje amri. Mtoto unasemaje?
Ya abati if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa, utaniona mimi sabirin, inshallah satajiduni insha Allah min sabirin. Mtihani mwingine. Kwa hivyo kila mitihani aliyopewa kapasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu lazima amuoneshe vitu vilivyokuwa vikubwa ili awe na hoja, kwa sababu ilipokuja aya hii wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, malakut kaonyesha mambo ambayo wengine hawajaona, hawezi kuona vitu vyote taban. Waliyakuna min almuqinin, ili awe miongoni mwa nini? Wenye kuwa na yaqini. Kwa nini? Kwa sababu atahitajia maelezo haya katika nini? Katika kupambana na makafiri wanaoabudu nyota, wanaoabudu jua, wanaoabudu mwezi, au sivyo? Kwa hivyo hapa kulikuwa na haja kwamba Mwenyezi Mungu ampe ilmu kidogo ya nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh. Na si ajabu kwa sababu baadaye akaweza kuhojiana nao uzuri. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, tulimuonyesha Ibrahimu ufalme wa mbingu na ardhi. Malakut, malik, muluk, mulk, malakut. Kwa hivyo ule kumiliki kwa vitu vyote, wasamawati wal ardh. Hal inaweza kuwa amepaishwa kama Mtume sasa sana akaona aliyoyaona? Inaweza kuwa Mwenyezi Mungu hajachambua zaidi kuliko kusema nuri Ibrahima malakut. Tumemwonyesha Ibrahim ufalme wetu usiokuwa ufalme wa desturi, sio mulki tu, malakut. Kwa hivyo kaonyesha vitu ili wewe na hoja. Hata akasema sababu lengo nini? Waliyakuna minal muqinin, ili awe miongoni mwa wenye yakini kwamba mnomlingania mtu huyu kwa Allah awe na hakika anayosema ni sahihi. Ndio kwa maana ikaja baadaye hapo, falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba, katumia uslub wa kuambia kwamba huyu Mungu wangu kaona nyota, kaona sayari, huyu Mungu wangu misipendi Mungu anaondoka, kaona jua akasema huyu kubwa, huyu Mungu mzuri zaidi. Alipoondoka usiku kaza, ikiwa Mwenyezi Mungu hajanihidi yote atakuja katika point kwamba nini, ikiwa Mwenyezi Mungu hajanihidi itakuwa tena. Kwanza akasema ikiwa jua lishaondoka, nyota, mwezi, kila kitu, akasema nini? Qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, nimetaka kufuateni lakini naona ibada yenu ni pumbavu, mimi simo na mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh. Anasema kwa marefu na mapana, kwa sababu nuri Ibrahim malakut tushamuonesha yeye ndio aliumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo anasema kwa yakini zaidi, kwa sababu liyakuna minal muqinin. Kwa hivyo mimi ninaelekeza uso wangu kwa yule ambaye aliumba mbingu na ardhi, hanifan, yeye tu sielemei kote katika dini yote nyingine. Wama ana minal mushrikin, wala sitaki kuwa miongoni mwa washirikina. Alipoonyeshwa malakuti sikawa watu mwenye yakini, au sivyo? Na baadaye pia ameshaipata hidayah. Ndio kwa hivyo unaposoma aya wahajahu qaumuhu, walikaa kahojiana sana na kaumu yake. Nini kajibu? Qala atuhajjuni fillahi waqad hadan, mnanipa hoja gani? Mimi najua ameshanihidi, amenionyesha mambo. Nuri Ibrahim malakuta samawati ardhi wala akhafu ma tushrikun, shirikina mnavyotaka. Kwa hivyo utatazama kwamba nuri hapa Ibrahim malakut tukija katika masala ya Al-Khidr na Musa alayhi salam alipokwenda, halafu akasema nini? Alipopinya samaki akaenda zake, ikawa waalla Mwenyezi Mungu akasema nini? Al-abdu salih abdan min indina wa atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. طيب maana yake nini? Wa'allamnahu min ladunna, na tumemelimisha, tumempa mambo ilmu kutoka kwetu. Ilmu min ladun, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukilinganisha sasa, kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati ardh, hata kwamba haya tuliompa Musa ya wahi La, hii haikuhusu Musa, mwachie Khidri, mtakuja kupambana huko njiani, atafanya mambo kwa hiyo ghaibun anka. Atawi katika malakuti ya Allah kumpa Khidri jambo ambalo Musa alijui, na Musa akiona kosa hawezi kuacha akanyamaza. Eh bwana, wametupakia bure, wametusaidia au katika chombo chao na kitoboa. Hivi ndivyo. Tayeb, ilmu al-ghaib alikuwa nayo yule aliyopewa kwa wakati ule kipande cha ilmu al-ghaib ni kwamba akifika kule mfalme yuko tayari, watu hawajui, fika chombo kipya kile, akaona mbona kimezama, sikitaki, bora chombo kiwe na tundu wakakisevu na kuchukuliwa na mfalme, au bora chukuliwa moja kwa moja. Taban. Kadhalika kumua mtoto mchanga na kujenga ukuta, subhanallah. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mungu amrehemu Musa, angelistahimili bila kuuliza, tungejifunza mengi kutokana na Khidr. Kwa hivyo hii ilmu min ladunna tumempa kutoka kwetu, inakuja katika juzu, sehemu ndogo ya malakuti ambayo Mwenyezi Mungu anataka kumfikishia mja katika waja wake. Subhanallah. Wa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay. Kauli malakut na jabarut na rahamut rahabut, balagha mubalagh, sigha mubalagha katika nini maneno haya milk wa rahma wa rahba, rahabut, rahma, hamut. Taban tulieleza jana sijui hadithi hizi mbili mbili, moja nafikiri tulisema kwamba nini, Hudhaifa ibn al-Yaman anasema kwamba alisimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qumtu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata laila faqara as-sab'a tiwal, akasoma sura ndefu za mwanzo zote, Al-Baqara, An-Nisa, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maida, hizi ni sura saba ndefu, saba tiwal. Na akawa anasoma dhat laila faqara as-sab'a tiwal fi rak'at, wa kana sallallahu alayhi wasallam idha rafa'a ra'sahu, anapoinua kichwa chake min ar-rukuu, kutokana na kurukuu, qala sami'a Allahu liman hamidah, husema nini? Sami'a Allahu liman hamidah. Thumma qala, husema baadaye alhamdulillah dhil malakut wal jabarut wal kibriya wal azama. Husema nini? Ausema sami'a Allahu liman hamidah, alhamdulillah dhil malakut wal jabarut wal kibriya wal azama. Zote sifa za utukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam. Wa kana ruku'uhu mithlu qiyamihi, rukuu kwake mfano wa kusimama kwake, au aqal, iko sehemu nyingine. Wasujuduhu mithla ruku'ihi, kusujudu kwake kama kurukuu, yani sijda ndefu, rukuu ndefu. Naam. Tayib. Na hadithi nyingine ya Auf ibn Malik al-Ashja'i anasema qumtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-laila, usiku mmoja nilisimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqama faqaraa surati al-Baqara, akasoma surati al-Baqara. La yamurru biaya, la yamurru biayati rahma, hapiti katika aya inaelezea habari ya rehma, illa waqafa wasaal, usimama akaomba na yeye rehma kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma arhamna, Allahumma arhamna. Wala yamurru biayati adhab, hapiti katika aya yenye kuelezea habari ya adhab, illa waqafa wa ta'awadh, husimama katika ile akaomba kinga kwa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema huyu nani? Auf ibn Malik al-Ashja'i. Qala thumma raka'a biqadri qiyamihi, kwa muda kama urefu wa kusimama alirukuu. Yaqulu fi ruku'ihi subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Thumma sajada biqadri qiyamihi, kisha kasujudu kwa mujibu wa urefu wa kusimama. Thumma qala fi sujudihi mithla dhalik, mfano ule kasema nini? Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Kwa hivyo maneno haya yenye kuchanganya mambo manne yenye wasfa na kueleza utukufu wa Mwenyezi Mungu, kama tutakuwa tunazoea katika ndimi zetu kusema subhanak dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama, tena subhana dhi pamoja dhil jabarut wal malakut wal kibriya Wal azama. Allah, tujizoeshe kusema maneno haya. Tukimtukuza Mwenyezi Mungu atasema, tazama mja wangu anaponitukuza napenda. Majadani abdi, adhamani abdi, majadani. Subhanallah, kama ilivyokuja katika sura al-Fatiha ukisoma, na Mwenyezi Mungu anasema kuambia malaika kuhusu yule mwenye kusoma sura al-Fatiha katika hadithi kudusi tamani. Thumma sajada biqadri qiyamihi, kwa muda wa kusimama na kasujudu. Thumma qala fi sujudihi, katika sujudi yake akasema maneno kama mithla dhalika. Thumma qama faqara bi Ali Imran, akainuka akasoma katika Ali Imran. Kisha thumma qaraa sura hii. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na qiyamul layl. Qiyamul layl ukisimama basi mna siri kubwa sana ndani yake, na mara nyingi tushaelezea umuhimu wa qiyamul layl. Hii ndio njia iliyopita as-salihina min qabl, wamepita njia hizo, kwa sababu qiyamul layl inakufungulia mengi. Qiyamul layl kinasafisha nafsi, kinaelekeza islaha nafsi ipate ila kwa qiyamul layl, ma'tuwa alqiraa na sujud na kudeka, kama mtu anavyokaa na mahbubu wake mpenzi wake, masaa yanapita masaa mawili matatu, hata ahisi anaona raha, yastanas, anaona raha. Kadhalika sali sala qiyamul layl kama unapokaa na mahbubu wako, halafu kama unachomwambia mpenzi wako unapokaa naye muombe Mwenyezi Mungu na wewe katika sujudi, omba unachotaka. Kama sahaba kwa unaomba mpaka chumvi, nasema ya Rabbi jalie mpaka milhi taam. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kila kitu, hakuna kikubwa na kidogo, tunamwomba Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, hali yangu najua, udhaifu wangu, maskini wangu, dhaifu hata tabia zangu, nielekeze, nifanye na tabia njema, alhamdulillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhanallah anatuelekeza namna gani tu behave, namna gani tuwe katika nini, katika tunapomkabili Mwenyezi Mungu na katika maombi yetu, katika ibada zetu, katika nini. Kwa hivyo sasa hapa tukija kama tuna wind up kumaliza hii sura, subhana rabbi subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un, tutamalizia, tutaona kutoka mwanzo mpaka sura mwisho tumefaidika nini. Tumefaidika kwamba sura hii inaelezea al-iman billah, nguzo za imani zote zipo. Al-iman billah, naam, wa tauhidu. Unaposoma Tanzilul Aziz Rahim, imeshushwa kitabu hiki na Al-Aziz sahib al-Izza wal-Rahma, Al-Aziz wal-Rahim, sifa za Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hivyo inatufundisha al-iman billah wa tauhidillah, katika kumwahid Mwenyezi Mungu. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli iman, aya ya tauhid, au sio? Naam. Al-iman birusul, naam. Pia imetaja katika sura hii kuwa na imani kwa mitume. Imesema mwanzo nini? Imesema innaka la minal mursalin, sio? Tuamini kwamba wewe katika miongoni mwa mitume, mitume wengi wapo na wewe moja miongoni mwao, au sio? Ma yatihi min rasuli illa kanu bihi yastahzi'un, aya imetaja kuhusu mitume, au sio? Hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, pia imetaja mitume. Kwa hivyo lazima tuamini mitume waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu, wale waliotumwa. Ama almutanabbiun waliokaa wakajitia utume uongo, akina Musailima al-Kadhab na Sajah na wengineo na Al-Ansi na wengineo na wengineo, hawa wamejipachika utume, wataka kuiga lakini sio utume. Wengi watakuja mitume wa uongo, lakini utawajua na wengi wengineo. Tayib, ikiwa kaumu za kabla, ikiwa kaumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaumu yetu hii, alawalina wal akhirina, wote wamesema, lakini mitume ambao waliotumwa na Mwenyezi Mungu lazima tuamini. Na katika waliotajwa majina kama ni mfano wa 25 waliotajwa katika Qur'ani na wengine hawajatajwa, ina maana na wengi wako. Sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ameleta mitume kwa kaumu mbalimbali na akawaelekeza watu katika njia ya hidayah. Al-imanu bil malaika, innaka lamina al-mursalina, bila shaka indirect ndani ya maneno haya, hakika wewe miongoni mwa watume, na mtume malaika amekuletea ujumbe huu Jibril, au sio? Kwa hivyo Tanzilul Aziz Rahim, pia tanzil ndani yake kumbe na malaika aliyefanya kazi hiyo, au sio? Kadhalika katika wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundi min as-sama wama kunna munzilin, Hatujashusha baada ya kufanya vile kumua Habibi Najjar na kumpiga mawe, hatujashusha jundi minas sama, hatujashusha malaika kutoka mbinguni, bali ulitosha inkanat la sayhatan wahida, kelele moja tulitosha kuwateketeza. Inkanat ila sayhatan wahida. Kwa hivyo hapa dalili ya kuonesha kwamba nini, malaika wametajwa hata bila kuwataja direct, lakini min jundi minas samaa, min jundi, katika askari wa Mwenyezi Mungu. Na ilikuwa kama tunavyoona mfano mwingine, malaika walishuka katika vita wa Badr na vita vinginevyo. Taban malaika wanasaidia katika vita. Kama kuna munzilina aslan, hakuwa na haja kwamba tushushe, kelele moja inatosha. Al-iman bil yawm al-akhir. Taban zipo aya, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ikuonesha al-iman bil qadar. Mfano, laqad haqqa al-qawl ala aktharihim, wataadhibishwa tu wengi wao wanaopinga wanaokataa wakakufuru wakamshirikisha Mwenyezi Mungu. Laqad haqqa alqawl, qawl la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, na wengine watapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii imani bil qadar. Naam, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekiandika katika lawh mahfudh. Wa kula shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, yani kila kitu, qadari yako wewe, maisha yako, masiri yako wewe yote, destiny yako yote utakuta katika Imam Mubin, katika lawh mahfudh, kimehifadhi kila kitu, kila harakati wa sakanat, kila fi'l na amal yote, kila kitu, kila makhluk kimo ndani yake. Kwa hivyo hii pia al-iman bil qadar. Tumesema kwamba katika sura hii kwanza wewe ukifungua katika subhana zilizotumika na sabaha yusabbih, fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay, utaona wewe kama Qur'ani nzima zimejaza masubhana ndani yake kwa mfumo yote, sabaha yusabbihu, fasabbih, sabbahu yusabbih, tusabbih, alafu yusabbihna, kama mfano zaidi ya 50 zipo katika Qur'ani, chungu zima zipo. Kwanza sura tatu imetaja mfumo wa sabaha, vilikuwa vinamsabihi zamani. Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz al-hakim, katika sura nini? Sura Hadid. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim, sura al-Hashr. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim, sura as-Saff. Imetaja hizo. Tukienda utaona kwamba waashriku fi amri, kama alivyosema Musa, kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Musa anajua kwamba ili nipate changu ninachokitaka lazima nipenyeze subhana nyingi. Tena katoa, usione kwamba naomba bure, la, ili nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Subhanallah, subhanallah hina tumsun wa hina tusbihun. Mwenyezi Mungu asemeni subhanallah unapoingia usiku, unapoingia mchana, wakati wa dhahira, na nyakati zote anataka Mwenyezi Mungu mumsabbih. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi msabbih Mola wako. Ukiona mambo makubwa ametajwa, fasabbih bismi rabbikal azim, subhanallah azim. Kama sura al-Waqi'a mara mbili imetajwa fasabbih bismi rabbikal azim, na ziko nyingine, min al-layli anataka fasjud lahu, min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, kifika usiku msujudie na msabbih usiku mrefu sana. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Subhana, ametakasika kwa sababu jambo linatajwa hapa, alladhi asra bi'abdihi laylan, sehemu ya usiku amempeleka katika Isra na Mi'raj, safari hii kubwa. Angesema nimekwenda mwenyewe au uongo, aende mwenyewe vipi? La, mimi nimekwambia nimekwenda mwenyewe. Usri bi, nimepelekwa. Asra bi'abdihi, kitendo cha Allah, na Allah kun fayakun kwake. Kwa hivyo Kitu gani iko lailan, juz'an min al-layl, lailan nakira, sehemu yote ya usiku, inaweza kuwa dakika 5, inaweza kuwa dakika 1, inaweza kuwa saa, masaa mawili, muda tu mfupi. Au sio? Asra layla min al-masjid haram ila al-masjid. Naam. Alipoambiwa tuletee hichi, tuletee hichi, tuletee hichi, tushushie mvua, tushushie kitabu tukione, mambo chungu zima walitaka makafiri. Mwenyezi Mungu anaambia qul subhana rabbi, yote unanipeleka wapi mimi? Ili uoneshe tofauti kwamba mimi binadamu kama nyie, kul innama ana basharun mithlukum, binadamu kama nyie. Wajibu hivyo hivyo wanachotaka chote hicho wenzao wameletewa na wameendelea kupinga wewe. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, kwani mimi nimekuwa na sifa za kuweza kuteremshieni vyote hivyo? La, mi bashara rasula, anishusha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sema subhana rabbi, aliyetakasika, anayeweza kufanya vitu vyote mnavyoviomba, angelivileta mwenyewe kama anataka, wala halazimishi fanya hichi sasa hivi tunataka wewe kweli Mungu tufanye kadha kadha. Lakini wakati mwingine ikiwa wanamchallenge sana, huwatia adabu, wakati mwingine unaotokezea mambo. Nafikiri siku zile wanasema nini, ilitokezea Australia, si watu kama nyinyi kweli mnaamini Mungu wenu anateremsha mvua, haya tuna ukame sasa hivi, ombeni mvua. Wakaomba dua na salati istisqa, mvua ikateremka. Mbona iliendelea moja kwa moja? Muombe sasa azuie. Ala, azuie mvua. Nyinyi mmesaka mmetaka mvua, sio? Sasa hivi nyinyi dua zenu, si nyinyi mnaamini Mungu wenu? Haya, muamini basi azuie sasa. Kwa hivyo hoja wakati mwingine Mwenyezi Mungu hapa mifano chungu zima hutokezea duniani kuonesha kwamba yeye huwa subhanahu wa ta'ala munazzah, amesifika na kila aina sifa za utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hata malaika yusabbihuna al-laila wan-nahar la yaftarun, abadan, hawachoki, hawachi, moja kwa moja wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Yusabbih kwa wakati wote fi al-mudhari, wasabaha fi al-madhi, sabaha lillah, yusabbih wa sabaha. Kwa hivyo nawe binadamu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha, chochote kile kinamsabihi Mwenyezi Mungu, hamwezi kujua vipi kinamsabihi. Kwa hivyo na wewe mambo ya jabala wa tair, wasabihna, wanabomba pamoja na nani? Na Daud. Majabali, milima, ndege wakisikia sauti ya Daud wanakuja. Mazamir Daud, sauti yake kwa nzuri, basi anapomsabihi na ndege wameamrishwa na majabali wote wasabihi pamoja naye, kila mmoja kwa njia yake. Si lazima kwamba Daudi ajue, lakini Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba hata majabali yao ilikuwa inamsabihi na ndege ilikuwa inamsabihi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anataka tumsabihi wakati wote na kila kitu, min shay'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Basi binadamu ndo wengi wanamsabihi na wengi hawamsabihi. Kwa nini? Kwa sababu amepewa irada yake mwenyewe, akitaka afanye, asitake basi ajue kwamba siku ya siku ataulizwa kwa akili aliyopewa, kwa nini na kwa hivyo angojea adhabu yake. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wallahi tasbih ziko nyingi, subhana ziko nyingi katika Qur'ani, lakini zinatosha kwa hapa. Kwa hivyo kama nilivyosema, inshallah kila aliyesikiliza tokea mwanzo mpaka mwisho ahakikishe sasa akisoma Surat Yasin hakwami pahala kwa maana. Anapoona kwamba kakwama, arejee tena kusikiliza zile za nyuma. Alhamdulillah, YouTube ukiandika Abdul Wahab Mbamba, Abdul Wahab Mbamba, zinakuja zote hizi. Na hivi sasa anatia Surat Luqman, zimeshafika nyingi tena, karibu anamaliza Luqman na Ankabut tayari na Mulk tayari na Yasin leo ataimaliza inshallah, na kila kinachokuwa tayari atatusaidia baadaye, atatia Rum biidhnillah. Kwa hivyo zote kwa jina Abdul Wahab Mbamba katika YouTube utazipata bila tabu kwa kusikiliza inshallah, na nyingine ujaribu kutiatia picha kwa ajili ya ifahamike vizuri zaidi inshallah. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam.